Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min al-bid'i wa min an-nar. Ahibba, tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Sharhu al-Usulu Thalatha ya Sheikh Fauzani hafidhahu Allah Ta'ala, leo tutaanza ar-risalatu ar-rabi'a, risala ya nne. Tumeshasoma risala ngapi? Risala ngapi tumeshasoma? Tumeshasoma risala tatu. Risala ya kwanza tulisoma al-masailu al-arba'a, yale masala manne ambayo bila shaka mtakuwa mnayakumbuka. Hii ndiyo risala ya kwanza. Ama risala ya pili tulisoma thalathu masail, mambo matatu ambayo ni wajibu kwa Muislamu kuyafahamu. Hiyo ilikuwa ni risala ya pili. Ama risala ya tatu ni i'lam arshadaka Allahu li ta'atihi anna al-hanifiyata millata Ibrahim. Hii ndio ilikuwa ni risala ya tatu. Ama risala ya nne al-usulu thalathatu allati tajibu ma'rifatuha. Fahimtum? Misingi mitatu ambayo ni wajibu kuijua. Al-aslu al-awwal, msingi wa kwanza, ma'rifatullahi azza wa jalla, ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema mtunzi wa kitabu, fa idha qila laka mal usulu thalathatu allati yajibu ala al-insani ma'rifatuha, pindi utakapoulizwa ni ipi misingi mitatu ambayo ni wajibu kwa mwanadamu kuifahamu, faqul, basi sema ma'rifatul abdi rabbahu, ni kumjua, ni mja kumjua Mola wake, wa dinahu, na mja kuijua dini yake, wa nabiyahu, na mja kumjua mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Asharhu, Sheikh Fauzan anasema qauluhu, kauli ya mtunzi wa kitabu aliposema al-usul, anasema jam'u aslin, hii ni jam'u ya neno al-asli. Usul ni wingi, asli ni mmoja. Wal aslu ma yubna alayhi ghayruhu, na asli msingi ni kitu ambacho hujengewa juu yake kitu kingine. Mfano nyumba hii, baada ya kutengeneza msingi tukajenga nini? Msikiti, tukaijenga nyumba hii.
Lakini msingi uko hapo chini. Kwa msingi ni kile kitu ambacho kinajengwa kitu kingine juu yake. Kama ni msingi wa nyumba, ina maana chini kunakuwa na msingi na juu kunakuwa na nini? Na nyumba. Sawa jamani, eh? Wal far'u ma yubna ala ghairihi, na far'u tawi ni kitu ambacho yubna ala ghairihi, ni kitu ambacho kinajengwa juu ya kitu kingine, ni kitu ambacho kinaota juu ya kitu kingine, yani hakijitegemei chenyewe. Kwa hiyo kuna alfarqu baina al-aslu wal-far'u. Kwa hiyo al-aslu ni msingi, na msingi ni kitu ambacho kitu kingine kinajengwa juu ya msingi huo. Ama al-far'u, tawi, tawi ni kitu gani? Tumesema tawi ni nini jamani? Ma yubna ala ghairihi, ni kitu ambacho kinajengwa juu ya kitu kingine, ni kitu ambacho kinajitokeza juu ya kitu kingine. Hiyo inaitwa ni nini? Tawi. Fahadhihi sumiyat bil usul, imeitwa ni asli. Masala haya yameitwa ni msingi, liannaha yubna alaiha ghairuha, kwa sababu hujengewa juu yake kitu kingine, min amri din, miongoni mwa mambo ya dini. Falidhalika sumiyat usulan, na kwa sababu hiyo ikaitwa ni msingi, liannaha yubna alaiha amru din, kwa sababu hujengwa juu yake jambo la dini. Wa kullu din, na dini yote, yaduru ala hadhihi al-usul, inazunguka katika misingi hiyo athalatha, ambayo ni mingapi? Mitatu. Qauluhu, kauli yake mtunzi aliposema ma'rifatu al-abdi rabbahu, rabbahu mansubun, rabbahu ni mansubu, imejengewa kwa fatha. Rabbahu li'annahu maf'ulun lima'rifa, kwa sababu rabba ni maf'ul wa nini? Wa ma'rifa, ma'rifatul abdi rabbahu. Anasema li'anna almasdara ma'rifa, kwa sababu masdar ambaye ni neno ma'rifa udhifa ila ismi alfa'il, limeegemezwa kwenye jina ambalo ni ismu alfa'il, ambayo ni nani? Al-abdu. Ismu alfa'il hapo ni nani? Al-abdu. Wal masdaru idha udhifa bi'amalin, na masdari inapoegemezwa, idha udhifa, pindi itakapoegemezwa, ya'malu amala fi'lihi, hufanya kazi ya kitendo chake, inda annahawiyin, kwa watu wa nahwu. Falmasdaru huna, masdari hapa udhifa, imefanywa idhafa, imeegemezwa, fayamalu amala alfi'li, hufanya kazi ya fi'li. Qauluhu, kwa hiyo kauli yake aliposema mtunzi, wa dinahu wa nabiyahu, ni mja kumjua Mola wake na dini yake na nabii wake. Anasema ma'tufun alayhi, ay yani ma'tufun alayhi, ilo neno dinahu wa nabiyahu ni ma'tuf, limeunganishwa na sentensi iliyo nyuma yake, ai ala almansubi, kwa sentensi ambayo yenyewe ilikuwa au kwa neno ambalo lenyewe lilikuwa lina fatha. Hadhihi usulu din, hii ndiyo misingi ya dini ijmala na kwa ujumla. Wasayati tafsilaha, wasayati tafsiluha, na utakuja upambanuzi wake fi kalami sheikhi, katika maneno ya shekhe insha Allahu, Allah akipenda. Limadha khassa hadhihi al-usul thalathata, kwa nini ameihusisha misingi hii mitatu? Kwa nini? Kwa nini ameihusisha misingi hii mitatu? Ameihusisha kwa sababu gani?
Anasema liannaha hiya al-asasati, kwa sababu ndiyo misingi lidini lislami, misingi ya dini ya Uislamu. Waliannaha, na ni kwa sababu hiya almasailu allati, ni mambo ambayo yusalu anha alabdu hina yudau fi qabrihi, ataulizwa mja pale atakapowekwa katika kaburi lake, pale atakapozikwa. Miongoni mwa mambo atakayoulizwa ni haya mambo matatu. Lianna alabda idha wudia fi qabrihi, kwa sababu mja anapowekwa katika kaburi lake, anapozikwa, wasuwiya alaihi turabu, na ukasawazishwa vizuri ule mchanga, udongo ule, wansarafa nnasu, na watu wakaondoka. Yani baada ya kumaliza kuzika, na watu wakawa ni wenye kuondoka, kila mmoja anarudi nyumbani kwake, na watu wakaondoka, na kila mmoja akawa anarudi nyumbani kwake. Rajiina ila ahlihim, na wakawa wanarudi kwa watu wao. Jaahu malakani, wanamjia malaika wawili, fil qabri, katika kaburi. Fatuadu ruhuhu fi jasadihi, roho yake huwa inarudishwa katika kiwiliwili chake. Wa yahya hayatan barzakhia, na anahuika uhai ambao ni wa barzakh, sio uhai wa kutembea, ngoja nikamtembelee fulani, ngoja nikafanye kazi. Huo ni uhai, lakini ni uhai wa barzakh, au kiufupi ni maisha ya kaburini. Maisha ya barzakhi ni maisha ya wapi? Ni maisha ya kaburini. Laisati hayata mithli hayati dunya, anasema maisha hayo sio kama maisha ya hapa duniani. Hayatullahi a'lamu biha, ni maisha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anayoyajua kwamba maisha hayo yakoje. Hao malaika wawili watakapokuja, fayujlisanihi, watamketisha. Si alikuwa amelala pale kwenye kaburi lake? Wale malaika wawili wanamshika, wanamketisha, anakaa fi qabrihi, katika kaburi lake. Fayaqulani lahu, watamwambia man rabbuka, nani mola wako? Wama dinuka, nani ipi dini yako? Wama nabiyuka, nani yupi nabii wako? Falmu'minu yaqul, mu'mini wasawa atasema rabbi Allah, mola wangu ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa dini alislamu, na dini yangu ni Uislamu, wa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam nabii, na Muhammadi ndiyo mtume wangu. Fayuqalu lahu kaifa arafta, ataulizwa vipi umeweza kujua maswali haya? Vipi umejua kwamba Uislamu ndio dini yako? Vipi umejua kwamba Allah ndiyo Mola wako? Vipi umejua kwamba Muhammad ndiyo mtume wako? Ni kitu gani ambacho kimekufahamisha? Yaqulu, anasema qara'atu kitab Allah, nimesoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Quran. Qara'atu kitab Allah, nimesoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani, nimeisoma Qur'ani vizuri. Fadaraitu wa araftu, nikajua, nikaweza kujibu hayo maswali. Fayunada munadin, ataita mwenye kuita, an sadaqa abdi, kwamba amesema kweli mja wangu. Faafrishuhu min aljanna, mtandikieni matandiko ya peponi. Waftahu lahu baban min aljanna, na mfungulieni milango ya pepo. Wayuwassau lahu fi qabrihi, na vile vile Atapanuliwa yeye katika kaburi lake, kaburi lake litapanuliwa. Madda albasari, upeo wa macho. Upeo wa macho ukiangalia unapoishia uoni wako, kaburi lako linapanuliwa, linakuwa ni pana kiasi hicho. Yani watu walimzika maiti katika kaburi ambalo ni dogo, limebana, lakini kutokana na imani yake aliyokuwa nayo, ile kaburi yake inapanuliwa, inakuwa ni pana. Unaelewa eh? Fayatihi min rihi aljanna, atakuwa anajiwa na harufu nzuri nzuri za peponi. Ha? Atakuwa anajiwa na upepo, upepo mwanana. Ha? Upepo wa kutoka peponi, upepo unamjia. Unaonaje unapokuwa na hali ya hewa ni nzito, lakini unapata upepo mwanana kanakuja, unaishi katika mazingira mazuri sana. Waruhiha, na atakuwa anajiwa vile vile na harufu zake. Fayanzuru ila maskanihi, ataona sehemu yake fil janna, katika pepo. Katika baadhi ya vitabu imeandikwa fayundharu, Na itakuwa ni fayanzuru. Fayanzuru, ataangalia na ataona ila maskanihi, sehemu yake ambayo ameandaliwa na Allah, fil janna, katika pepo anaiona. Fayaqulu ya rabbi aqimi saa, atasema ee Mola wangu naomba usimamishe kiyama, hatta arjia ila ahli wa mali, mpaka niweze kurudi kwa watu wangu na kwenye mali yangu. Kisimamisha kiyama ya Rabbi. Anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akisimamisha kiyama akapate neema ambazo ameziona, akayapate mambo mazuri ambayo ameyaona. Wa amma almurtabu, ama mtu mwenye mashaka, alladhi aasha ala riba au ala raibi, ala raiba wa shaki, yule ambaye aliishi katika maisha ya shaka, wa adami lyaqini, na kutokana na kutokuwa na yakini. Wa in kana yadai alislama, hata kama anadai kwamba yeye ni Muislamu. Idha kana indahu shukukun, pindi atakapokuwa na mashaka, wa indahu raibun, na ana mashaka, fi dini llahi, katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kal munafiqi, kama vile mnafiki, fa innahu yatal, neno gani ameandika hapo? Fa innahu, hakika yeye, yatal yataljiljju, huyu yeye atakuwa na mashaka, atakuwa na babaika. Fa innahu yataljilju, hakika yeye atakuwa na babaika, ana wasiwasi, ana mashaka, anababaika. Fa idha qalu lahu, pindi watakapomuuliza yeye, man rabbuka, nani mola wako? Yaqulu, anasema la adri, sijui. Wa idha qalu ma dinuka, na pindi watakapomuuliza dini yako ni dini gani? Yaqulu la adri, anasema sijui. Wa idha qila man nabiyuka, pindi atakapoambiwa mtume wako ni nani? Yaqulu la adri, anasema sijui. Ha ha, yani anashangaa shangaa tu, he he, la adri, sijui. Sami'tu nnasa yaquluna shay'an faqultuhu, niliwasikia watu wakisema jambo na mimi nikasema. Kwa ina maana yeye alikuwa anasema kama wanavyosema watu, lakini kile anachokisema hakijakita katika moyo wake. Sawa jamani, eh? Yani annahu fi dunya, hakika yeye duniani, yaqulu ma yaquluhu nasu, alikuwa anasema yale yanayosemwa na watu, min ghairi imanin, pasina kuwa na imani. Yale yanayosemwa na watu yeye anasema tu, lakini hana imani katika moyo wake. Hadha almunafiqu, mnafiki huyu, waliyadhu billah, Allah atukinge na unafiki. Hadha almunafiqu alladhi adhhara alislama, mnafiki huyu ambaye yeye alidhihirisha Uislamu, wa huwa la ya'taqiduhu fi qalbihi, na yeye haitakidi Uislamu huo katika moyo wake, anausema tu kwenye ulimi. Wa innama adhharahu min ajli masalihihi dunyawiya, na hakika yeye aliudhihirisha Uislamu wa nje nje kwa ajili ya maslahi yake ya kidunia. Fayaqulu fi dunya, amesema hapa hapa duniani alikuwa akisema Rabbi Allah, Mola wangu ni Allah, lakini hana yakini katika moyo wake kwamba kweli Mola wake ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fahimtum? Hana imani, haitakidi katika moyo wake. Wa innama adhharahu min ajli masalihihi, yeye alisema hivyo kwa ajili ya maslahi yake ya kidunia. Fayaqulu fi dunya, kwa duniani hapa alikuwa anasema Rabbi Allah wa huwa ghairu mu'minin biha, alikuwa anasema Mola wangu ni Allah, lakini yeye hana imani kabisa ya kumwamini Allah. Qalbuhu munkirun, moyo wake ni wenye kupinga na kukanusha. Waliyadhu billah. Yaqulu dini alislam, anasema dini yangu ni Uislamu. Wa huwa la yu'minu bilislami, na hali ya kuwa yeye hauamini Uislamu. Qalbuhu munkirun, moyo wake unapinga na kuuchukia Uislamu. Fahimtum? Moyo wake unapinga na kuuchukia nini? Uislamu. Yaqulu nabiyyi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, anasema nabii wangu ni Muhammadi. Wa huwa la yu'minu bi risalati Muhammadin fi qalbihi, na yeye haamini utume wa Muhammadi katika moyo wake, haamini. Innama yaqulu bilisanihi faqat, hakika yeye anasema kwa moyo wake, anasema kwa ulimi wake tu. Hadha huwa almunafiqu, huyu ni munafiki. Fayuqalu lahu, ataambiwa la daraita wala talaita, haukujua wala haukusoma. Fayudrabu bimirzabati min hadidin, atapigwa kwa nyundo ya chuma. Mirzaba, nyundo, atapigwa kwa nyundo ya chuma. Yaswihu minha, atapiga ukelele kutokana na kipigo hicho. Sayhatan law sami'ahu athqalani, kipigo ukelele ambao lau wangesikia wanadamu na majini. Athqalani, vizito viwili ambavyo ni nani na nani? Majini na wanadamu. Lau wangesikia majini na wanadamu, la sa'iqu, wangezimia. Yasma'uha kullu shay'in, kila kitu kinasikia huo ukelele, illa al-insan, isipokuwa mwanadamu na majini. Lau sami'ahu la sa'iqa, kama mwanadamu angesikia huo ukelele angezimia. Ai lamata min alhauli, angekufa kutokana na kuogopa, kutokana na kutishika. Alhauli. Wayudayaqu alayhi fi qabrihi, na atabanwa katika kabri lake, hatta takhtalifa adla'uhu, mpaka mbavu zake zitatofautiana. Yani atabanwa, mbavu za kulia zitakwenda kushoto na za kushoto zitakwenda kulia, atabanwa. Wayuftahu lahu babun ila nar, na atafunguliwa mlango wa kwenda motoni.
Fayatihi min sumumiha, itamjia yeye miongoni mwa sumu za motoni, wa harriha, na joto la motoni. Hebu angalia, mtu angekuja hapa akamwaga sumu hapa, sumu. Unafikiri hapa watu wangeishije katika mazingira kama haya? Na hii sehemu ni pana. Sasa hapo anawekewa sumu, sumu inaletwa katika kaburi lake, na kaburi lake limebanwa, limekuwa ni finyu kupita maelezo. Lakini vile vile unakuja upepo wa moto. Ha? Upepo wa moto. Hebu wafikiria mazingira kama hayo, upepo wa moto unakujia. Allahu akbar. Fayaqulu, atasema ya rabbi la taqum as-saa, atasema e Mola wangu na kuomba usisimamishe kiyama. Kama hali hii ni ngumu nikiwa hapa kaburini, ina maana hali itakayokuja huko mbele itakuwa ni ngumu zaidi. Ya Allah, naomba usisimamishe kiyama ili nisije nikaingia katika moto. Hadhihi aishatuhu wa halatuhu fil qabri, hayo ndiyo maisha yake na hali yake kaburini. Waliyadhu billah, li'annahu ma ajaba biljawabi as-sadid, kwa sababu yeye hajajibu majibu ya sawa sawa, kwa sababu yeye hajajibu majibu ya sawa sawa, hajajibu majibu mazuri. Walidhalika, na kwa sababu hiyo basi, yunadi munadin, ataita mwenye kuita, ankadhaba abdi, amesema uongo mja wangu, faafrishuhu minan nari, mtandikieni matandiko ya moto, mtandikieni matandiko ya motoni. Waftahu lahu baban minan nari, na mfungulieni mlango wa motoni. Waliyadhu billah, na Allah tukinge na moto. Fa idha kanat hadhihi almasailu bihadhihi alahamiya, Sheikh Fawzan anasema itakapokuwa masala haya yana umuhimu huo, wajaba alaina, ni wajibu kwetu sisi, an nataallamaha, kujifunza, wa an naataqidaha, na tuyaamini. Wala yakfi taallumu faqat, haitoshi mtu kujifunza masala haya tu, bal nataallamuha, tujifunze masala hayo, wa naataqiduha, na tuyaamini, au na tuyaitakidi, wa nu'minu biha, na tuyaamini, wa na'malu biha, na tuyafanyie kazi, madumna ala qaidi alhayati, muda wa kuwa bado tuko hai. La'alla Allaha an yuthabbitana inda suali, huenda Allah akatuthibitisha sisi pale tutakapokuwa tunaulizwa maswali fil qabri, kabrini. Yaqulu Allahu ta'ala, Allah anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu, anawathibitisha Allah wale ambao wameamini, bilqawli thabiti, kujibu kauli ya sawa, fil hayati dunya, katika maisha ya duniani, wa fil akhirah, na katika maisha ya akhira. Wa yudhillu Allahu dhalimina, na Allah atawapoteza madhalim. Wa yafalu ma yasha, na Allah anafanya anachokitaka. Fahadhihi al-usulu thalathatu, mambo haya matatu, laha ahamiyatun adhima, yana umuhimu mkubwa. Walihadha, na kwa sababu hiyo basi, rakaza alaiha sheikhu, shekhe ametilia mkazo fi hadhihi risala, katika risala hii, katika ujumbe huu, katika barua hii ambayo ni ya ngapi? Ya nne. Wawadhaha, na akaweka wazi, min ajili an nadrusaha, kwa ajili tuyaweze kuyasoma, wanatamaana fiha, na tuyatie akilini, tuyazingatie mambo hayo matatu, wanaatakiduha, na tuyaamini, wanaatakidaha, na tuyaamini, wanaamala biha, na tuyafanyie kazi. La'alla Allaha, huenda Allah subhanahu wa ta'ala, an yuthabbitana, atatuthibitisha sisi, wa iyyakum, na nyinyi, bilqawli thabiti, kwa kupata kauli thabiti ya kuweza kujibu maswali, Fil hayati dunya, katika dunia, wa fil akhirah, na katika akhirah. Kwa hiyo masala haya yana umuhimu mkubwa mtu kujifunza, kwa sababu ndiyo maswali yatakayoulizwa kaburini. Haya maswali matatu, baadhi ya vitabu hata wale wanaosomaga talaqini, maswali pale ni mengi kuliko haya. Hamjawahi kusikia? Ni mengi kuliko haya. Kwa hiyo mengine yamezushwa zushwa tu. Utaulizwa ma ikhwanuka, ma qiblatuka. Haya yote yameongezwa ongezwa tu, lakini maswali ambayo yataulizwa kaburini ni haya. Man rabbuka, ma dinuka, ma nabiyuka. Utaulizwa maswali hayo, na Muislamu kwa hakika anatakiwa kuandaa majibu yake akiwa hapa duniani. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho, na leo tulichelewa kweli kuanza. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.